Uboreshaji wa miundombinu wa kuhusu maji, kwa kweli tunaiomba serikali hii swala isizungumzie tu kama propaganda, liwe ni swala ambalo inaenda kutekeleza kiukamilifu, kwa sababu ni miaka mingi wananchi wanapata shida kuhusu swala la maji, na bwawa la Mindu ni bwawa ambalo lina muda mrefu na ilikuwa inahudumia watu wachache, sasa hivi watu wameongezeka. Kwa hiyo swala hili likafanyiwe kazi ipasavyo, sio propaganda. Ikiwa ni propaganda, maana yake basi tunaendelea kuamini kwamba maneno yanayoelezwa na serikali bado inakuwa ni siasa.
Kwa kweli barabara ya wilaya ya Ulanga kutoka Ifakara ilipoishia lami mpaka kwenda Mahenge kwa kipindi cha masika haipitiki kabisa. Endapo kweli kama alivyosema pale atatekeleza kututengenezea ile barabara kwa Ulanga, atakuwa ametupunguzia adha kubwa sana.
Leo tulikuwa Morogoro na tulianzia ziara ya Mheshimiwa mgombea wetu wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na leo tulianzia Ngerengere tukaja kufanya mkutano mkubwa pia hapa Morogoro mjini, lakini kesho kutakuwa Kilosa, Mvomero pamoja na Gairo. Hii yote ni kwa sababu ya kuomba ridhaa ya wananchi ambayo itaweza kutuwezesha Chama cha Mapinduzi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuongoza tena ndani ya miaka 5 ili kumalizia yale ambayo alikuwa ameacha katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ziara yetu yake imezoa matunda imeleta matunda makubwa kidogo kwa upande wa jimbo la Ulanga, kama ambavyo kwenye speech yake Morogoro amesema, ameitaja barabara yetu ya kutoka Ifakara mpaka Mahenge kwa kiwango cha lami inaenda kutekelezwa ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. Kwa sisi kwetu wananchi wa jimbo la Ulanga ilikuwa ni kilio chetu kwa miaka mingi sana. Kwa ni faraja kubwa tumesikia kutoka kauli yake kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaamini baada ya tarehe 29, baada ya kutiki, jambo letu linaenda kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Lakini tunaelekea majimboni kwa ajili ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi kwa madiwani, wabunge pamoja na rais. Sisi tunaenda kufanya uzinduzi mkubwa sana wa kampeni kwenye jimbo la Ulanga tarehe 6 kwenye tarafa ya Lupiro, kwenye kata ya Lupiro. Tunawakaribisha wananchi wote wa jimbo la Ulanga tuje tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba dola yetu ya Chama cha Mapinduzi inaenda kusimama tena katika nchi ya Tanzania.
Nafahamu kwamba hapa mjini bado kuna changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Nafahamu kwamba katika manispaa ya Morogoro chanzo kikuu cha maji ni kutoka katika bwawa la Mindu ambalo linalishwa na mito mikuu mitano ya Lukurunge, Mgera, Mlali, Mzinga na Ngerengere. Nilipopita hapa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 21, tuliahidi kuboresha bwawa la Mindu na kutafuta vyanzo vingine vizuri vya maji. Miongoni mwa vyanzo ambavyo tutaviangalia ni pamoja na mto Mgeta, mto Divue, Iwale na Mbezi, na chanzo cha maji chini ya ardhi eneo la Dakawa. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, chanzo cha uhakika kitakachokuja kusaidiana na vyanzo vya Morogoro ni lile bwawa Kidunda. Lile ndiyo chanzo cha hakika kitakachosaidia kuondosha changamoto za maji ndani ya Morogoro, lakini Pwani pia na Dar es Salaam. Kwa hiyo mtuombee tuweze kulimaliza. Ujenzi unaendelea, nadhani tumefika nusu ya ujenzi wa lile bwawa. Tutakapomaliza na likijaa maji, basi tatizo la maji limeondoka. Lakini ndugu zangu, niseme pia kwamba kuna miradi ambayo inaendelea ya maji na tunaahidi kuikamilisha, miradi ya muda mfupi ya kuimarisha upatikanaji wa maji ikiwemo eneo la Kihonda, Lukobe, Mkundi, Mindu na Kinguluira itakayoongeza upatikanaji wa maji. Kule kuna miradi inaendelea, tunakwenda kuikamilisha ili maji yapatikane. Vile vile kwa muda wa kati tutatekeleza mradi mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni 185 wa kuongeza uwezo wa bwawa la Mindu kwa kunyanyua kingo na kuongeza uwezo wa kutibu maji, mradi wa kutibu maji wa Mafiga wenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 54 kwa siku.